Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi inaitwa Bado Naishi. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati tukimshuhudia Bwana Remy Claudi ama Ashraf Sawasawa akiwa anazidi kupiga hatua kuwamaliza wabaya wake ambao hawa alikuwa anawasaka kwa muda mrefu ili kulipiza kisasi cha vifo vya familia yake yote miaka 20 iliyopita. Huku upande wa pili tunamuona mkurugenzi wa usalama wa taifa Cleopatra Gambo alikuwa ameshaanza kupata mashaka na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpango wake mezani ulikuwa ni kumchunguza kwa siri Mheshimiwa Rais, na sasa alikuwepo ofisini kwa mkuu wa majeshi CDF Gabrieli ili kusudi kumwomba msaada kuhusu hilo. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 9. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Nadhani labda mkurugenzi utakuwa hujamaanisha kweli hiki ambacho nazungumza. Mpaka nafika usiku huu katika eneo hili, CDF Gabriel. Basi jua kabisa kwamba kile ambacho nazungumza ni kweli, nina uhakika nacho. Lakini sasa Cleopatra, mimi nafikiri kwamba unashindwa kuelewa mipaka ya kazi yako ambayo unaifanya. Unafikia hatua ya kutaka kumpeleleza bosi wako ambaye amekuweka hapo kabisa. Na vipi kama mawazo yangu yatakuwa sahihi juu ya kile ambacho nakiwaza, alafu nahitaji kukifanyia kazi? Kwa sasa hapa unataka mimi nikulinde, si ndio? Hapana, sina maana hiyo. Sasa unahitaji kitu gani? Nenda kwenye pointi ya msingi basi. Nahitaji makomando. Cleopatra, unajua kabisa kwamba hilo jambo haliwezi kabisa kuwezekana hata kama ungekuja na nani hapa kwangu. Alikuwa anazungumza pale CDF Gabrieli. Mwanamama huyu hakuzungumza kitu, bali akarusha gazeti na picha kwenye meza kubwa ambayo ilikuwa mbele yao. Nafikiri utakuwa umepata taarifa kuhusu mtu ambaye alitoa taarifa za kufungwa kwa Remy Claudi ambaye nilimkamata mimi mwenyewe. Lakini kijana wako kule gerezani, nafikiri kwamba unajua kwamba alichokifanya ni kitu gani mpaka amesababisha huyo mtu kutoroka gerezani. Na wewe ukaridhia kabisa kwamba gereza lile liwe chini ya shirika letu la usalama wa taifa kwa muda ili kusudi kupisha uchunguzi. Unajua ni mambo gani ambayo hukuambiwa Gabriel kuhusu hilo jambo? Angalia hizo picha hapo. Ni picha ya Bwana Bruno Josephat na moja ni picha ya kijana wako Lucas Gambino, ambaye mimi mwenyewe ndiye niliyewahi kukushauri sana kwamba apewe nafasi nyingine, na ni kweli kabisa ikawa hivyo. Lakini mpaka muda huu ambao unazungumza hapa na wewe, hawa watu wote wawili ni marehemu. Unasemaje? Ndio kama hivyo Gabrieli. Hawa wote wawili ni marehemu, na ndio maana nimekuja hapa kwako kwa ajili ya kuomba msaada wako. Yaani bado sijaelewa hapa mkurugenzi, yaani wamekufa kufa vipi hawa watu? Mara baada ya kugundua kwamba kijana wako anawaingiza baadhi ya watu ambao wanamlipa pesa kule gerezani kwa manufaa yake binafsi, tulimkamata yeye pamoja na Bruno Josephat ambaye tuligundua kwamba mara baada ya yeye kukutana na Remy, ndio sasa Remy alifanikiwa kutoroka gerezani. Kwa maana hiyo ni kwamba lazima Bwana Bruno Josephat ndiye alimsaidia kufanya hivyo. Na Bruno mara baada ya kumbana sana alikubali hilo jambo na akasema kwamba ni kweli kabisa yeye alimsaidia Bwana Remy Claudi kutoroka gerezani ili kusudi aende kumtoa binti yake bila kujua kwamba kijana huyo alikuwa amefanya hayo yote kwa makusudi kabisa ili kusudi kuwapata watu ambao alikuwa anawatafuta kwenye maisha yake. Na Bwana Bruno Josephat ndio ilikuwa ni njia yake ya pekee kuweza kuwafikia. Alikuwa anazungumza pale mkurugenzi Cleopatra Gambo. Hebu ngoja kwanza mkurugenzi. Unasema kwamba huyo kijana alikuwa anawatafuta watu wake. Kwani huyo kijana ni nani? Na ni kwa nini awatafute hao watu? Na hao watu ni akina nani pia? Alikuwa anauliza pale maswali CDF Gabrieli. Cleopatra Gambo alichukua faili kwenye begi lake na kisha kulirusha pale mezani. Taarifa zote ziko ndani ya hili faili hapa.
Nikitoka hapa nafikiri kwamba utapata muda mzuri kabisa kuzipitia mwenyewe. Sina muda wa kuanza kukusimulia tukio moja baada ya jingine kwa mdomo wangu. Naweza kuendelea? Alikuwa anauliza pale swali mkurugenzi. CDF aliitikia kwa kichwa kwamba aendelee. Bruno Josephat alikiri kabisa na akasema kwamba alikuwa tayari kunipatia taarifa zote za siri ambazo mimi nilikuwa nazihitaji na ambazo zilikuwa nyuma yao na watu wote ambao walikuwa kwenye mzunguko wao. Lakini sasa alikuwa anahitaji kwanza mtoto wake wa kike awe salama. Kwa sasa mkurugenzi, unataka kuniambia kwamba hata wewe alikupatia kazi ya kumsaidia mtoto wake wakati tayari alikuwa ameshamtuma kijana wa kwanza kwenda kumkomboa mtoto wake? Hiyo ilikuwa ni mara baada ya kugundua kwamba mtu ambaye alikuwa amemtuma ndio alikuwa ni hatari zaidi kwake kuliko hata watu waliokuwa wamemkamata binti yake. Kwa sasa akaniomba mimi niwahi kwenda kumsaidia binti yake. Sasa na mheshimiwa rais ameingia vipi kwenye huo mzozo, Cleopatra? Nilikuwa na maswali mengi sana kwamba ni kwa nini mheshimiwa rais ahusishwe na kukamatwa kwa huyo kijana, na huku mwandishi wa gazeti akimtaka apige magoti na kuomba msamaha hadharani kabisa, akisema kwamba eti alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na mahusiano ya moja kwa moja na kuuliwa kwa mfanyabiashara maarufu Dominic Sawasawa miaka zaidi ya 20 iliyopita. Nilikuwa najiuliza sana maswali kama hayo. Lakini sasa baadaye ndipo nikaanza kuunganisha doti mara baada ya bwana Bruno Josephat kunipatia maelezo kidogo na kuhitaji kwamba nimsaidie kwanza mtoto wake, ndipo atanipatia maelezo kamili. Kwa sasa na mimi ni kweli kabisa nilikubali. Nilimwacha bwana Bruno makao makuu ya usalama wa taifa na kisha kuondoka. Lakini muda mfupi baadaye mheshimiwa rais alikwenda kumuona Bruno Josephat na kisha akamuona na mkuu wa gereza la Dominic bwana Luka Gambino. Na mara baada ya muda mfupi tu tangu yeye aondoke, Bruno Josephat amekutwa amefariki dunia kwa kumeza kidonge chenye sumu, na huku bwana Lucas Gambino akiuliwa na kijana wangu mmoja ambaye wakati nimeanza kumhoji naye akajing'ata na kumeza sumu na kisha akawa amefariki. Nafikiri sasa bwana CDF Gabriel, mpaka hapo ulishajua kwamba ni kwa nini nahitaji kumchunguza kwa siri mheshimiwa rais. Alikuwa anazungumza pale mkurugenzi Cleopatra Gambo. Lakini sasa mkurugenzi, mimi naona kabisa kwamba hapa ni kama unataka kujiingiza katika jambo baya sana. Hiyo sio sababu pekee ya kufanya ufike mbali sana kiasi kama hicho, hususan katika jambo ambalo hauna kabisa uhakika nalo kama hilo. Vipi kama mheshimiwa rais akijua kwamba wewe unamchunguza kwa siri? Na unajua kabisa kwamba mimi siwezi kuwa upande wako hata mara moja, na wala sintakuwa na namna ya kukusaidia kwa wakati huo. Huo utakuwa ni msalaba wako wewe mwenyewe. Na unajua kabisa kwamba kumchunguza mheshimiwa rais ni jambo la hatari mno kulifanya, kwa sababu hujui kabisa ni nani yuko upande wako na ni nani hayupo katika upande wako. Cleopatra alikuwa anazungumza pale CDF Gabriel. CDF, nataka nikwambie ukweli kabisa kwamba kama kuna jambo litanitokea, basi nitakufa na tai yangu shingoni, na mazungumzo haya chukulia kama hayajawahi kabisa kufanyika hata mara moja, na wala hii siku haijawahi kabisa kutokea, na mimi na wewe hatujawahi kabisa kukutana hata mara moja na kuzungumza haya ambayo tumezungumza. Nahitaji nipatie huo msaada. Kila kitu ambacho kitatokea baada ya hapa kitakuwa ni juu yangu mimi. Wewe hautahusika hata mara moja. Cleopatra alikuwa anazungumza vile, hali ambayo kusema kweli kabisa ilimuweka katika mazingira magumu sana CDF Gabriel kuweza kujua ni maamuzi gani afanye, kwa sababu kusema kweli kabisa alikuwa anacheza na karata mbaya sana ya Joker, wakati yeye alikuwa na karata za kawaida kabisa katika mkono wake. Lakini Cleopatra, unajua kabisa kwamba hata mimi mwenyewe naweza kukuua inapobidi, sio? Hilo nalitambua vizuri kabisa CDF. Na kama kweli kabisa itafika hatua hiyo, basi hakikisha kwamba unawahi kabisa kuniua kabla sijakufikia wewe, kwa sababu nitaiteketeza hii sehemu yote. Lakini siko tayari kuona nchi inazama alafu kiongozi wa nafasi yangu nisifanye jambo lolote lile. Fanya maamuzi yaliyo sahihi mkurugenzi, ili kusudi baadaye tusije tukaingia katika mtego wa kuanza kuuana wenyewe kwa wenyewe. Mimi siwezi kabisa kuusaliti upande wa mheshimiwa rais, na hilo wewe unalijua.
Sijali kabisa kuhusu hilo CDF. Mimi kile ambacho nahitaji ni kwamba nataka kuilinda amani ya nchi yangu kwanza, hayo mengine yatafuata tu baadaye. Lakini sasa kabla sijakupatia hawa makomando kama ambavyo naomba, unaweza kuniambia kwamba wanakwenda kufanya kazi gani na dhidi ya mtu gani na ni kwa nini wafanye hiyo kazi? Alikuwa anauliza vile swali CDF Gabrieli. Hao makomando kazi yao wanataka kwanza wamtafute Remy Claude popote alipo kwa gharama yote ile, ili kusudi afungwe sehemu ambayo hatakuja kutoka tena katika maisha yake yote. Na sio kutoka tu, hata kuliona jua kwake itakuwa ni kazi ngumu sana katika maisha yake yote yaliyobaki. Alikuwa anazungumza pale Cleopatra Gambo. Jibu hili la mkurugenzi huyu wa shirika la usalama wa taifa lilimshtua kweli kweli CDF, ambaye huyu akamsogelea karibu na sikio lake na kisha akazungumza taratibu. Una wapelelezi bora sana katika shirika lako Cleopatra, na wako na uwezo mkubwa sana na wote tunalijua hili. Sasa sababu ya kuwatumia makomando maana yake ni kwamba kuna mtu unataka asijue kwamba wewe ndiye ambaye umehusika moja kwa moja, si ndio? Alikuwa anauliza vile swali CDF Gabriel kwa sauti ya chini. Alitulia kwa sekunde chache na kisha aliendelea kuzungumza. Kwa sasa ni wazi kabisa Cleopatra unataka kuniuzia msala kwa mheshimiwa rais. Ama ni nani haswa ambaye hutaki aje kujua kama ni wewe ulikuwa nyuma ya hili? CDF Gabriel alikuwa anamuuliza vile maswali kiongozi huyu wa juu kabisa katika shirika la usalama wa taifa juu ya huu mchezo ambao alikuwa anataka kucheza. Lengo kubwa la yeye kuwatumia makomando ilikuwa ni kwamba hata siku mambo yakienda vibaya, basi yeye atakuwa nje kabisa ya msala, kwa sababu hao watu hawako chini yake kabisa. Kwa hivyo ingekuwa ni rahisi sana hata kuwakana mbele ya safari. Sio mheshimiwa rais, lakini ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Kwa sasa unataka kuniambia wewe na ndugu yako ambaye yuko hai, sio? Huenda sina uhakika. Sasa ni kwa nini hutaki ajue kwamba unahusika katika hili wewe mwenyewe? Kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa naye kiapo cha maisha juu ya hili jambo. Kwa sasa siko tayari kabisa kuona anakuja kujua kwamba mimi nimehusika na huu mpango wa kumkamata Remy Claude. Nataka nimkamate Remy Claude na kumpeleka sehemu ambayo hata huyo mtu ambaye nimekula naye kiapo cha maisha haji kujua kabisa kwamba imewahi kutokea hapa duniani, na haji kujua kabisa kwamba mimi ndio nimehusika. Kwa sasa hataweza kujua kabisa kwamba ni mimi ndiye ambaye nilihusika katika hili jambo, kwa sababu itaonekana ni makomando ndio ambao wamefanya hili jambo na mimi sihusiki na hao makomando kabisa. Alikuwa anazungumza pale mkurugenzi Cleopatra Gambo. Na hapa inaonyesha wazi kabisa kwamba ni kama unataka kunitengenezea ubaya na watu ambao siwajui kabisa Cleopatra. Hapana, ni mtu ambaye hana hata uwezo wa kuja kukuuliza juu ya jambo hili mpaka atakapokufa, na hutakiwi kabisa kumfahamu pia. Yeye ni nani? Alikuwa anauliza vile maswali CDF Gabrieli. Gabrieli, mimi nafikiri kwamba kama una nia ya kunisaidia basi naomba nisaidie, na kama hauna nia ya kunisaidia basi niambie wazi kabisa, kwa sababu kusema kweli kabisa huyo mtu siwezi kabisa kukuambia ni nani jina lake wala hata utambulisho wake ni nani. Labda niwe nimeshakufa kwanza. Alikuwa anazungumza vile Cleopatra. CDF alimwangalia sana huyu mwanamke na huku alikuwa anasikitika sana. Sawa, mimi nakupatia makomando 7 Cleopatra, kwa sababu ya maelezo yako kwamba huyo mtu ni hatari sana. Hawa makomando ni watu wa siri na ni watu hatari sana ndani ya jeshi na hawajulikani sana. Kikosi chao kinaitwa Night Falls Assassins. Mara nyingi huwa wanafanya kazi za mauaji, hususan kwa wale watu ambao wanaonekana kulinyima taifa usingizi. Na hivi ni miongoni mwa vikosi vya siri sana ambavyo vinategemewa sana na jeshi, kwa sababu ni watu wenye mafunzo ya hali ya juu sana. Kwa sasa nakupatia hawa vijana, lakini hakikisha unanirudishia kikosi changu mara baada ya hii kazi, na sintotaka kusikia habari tofauti nyingine, kwa sababu tutageukana sisi kwa sisi. Alikuwa anazungumza pale CDF Gabrieli. Mwanamama huyu akampatia mkono CDF na kisha kuzungumza. Ni kama tu nilivyokuambia mwanzo CDF, Kwamba haya mazungumzo hayajawahi kabisa kufanyika hata siku moja. Wala hii siku ya mimi na wewe kukutana haijawahi kabisa kutokea. Nakushukuru sana Gabriel. Alikuwa anazungumza pale mwanamama Cleopatra Gambo, walipeana mikono na kisha kuondoka, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba angetumia taarifa zote za namna ya kukutana na watu hao ili kusudi awapatie majukumu ya kufanya. Mwanamama Cleopatra Gambo aliyafanya hayo yote kuwatumia makomando ya jeshi ili kusudi kulinda mahusiano yake yeye na mdogo wake Mariana, kwa sababu misheni ambayo ilikuwa mbele yake ilikuwa ni kumfuta kabisa Ashraf sawasawa katika macho ya watu kwa kumkamata na kumfunga sehemu ambayo aliahidi kwamba hakuna binadamu yoyote angekuja kujua kwamba mwanaume huyo kwa sasa kama angewatumia wapelelezi wake kutoka kwenye shirika lake la usalama wa taifa, basi mdogo wake Mariana angejua kabisa kwamba dada yake ndio alikuwa anahusika na Ashraf kupotea. Lakini sasa kuwatumia makomando wa jeshi kama hivi ingeonekana kwamba lilikuwa ni swala la kitaifa, na ndio maana wametumika makomando wa jeshi. Kwa sasa hata yeye Cleopatra angejiweka nje kabisa ya lawama, lakini kiuhalisia ni kwamba hakuwa tayari kabisa kuendelea kumuona Ashrafu akiendelea kufanya haya yote ambayo alikuwa anafanya nchini. Wakati mkurugenzi huyu Cleopatra Gambo amefika kwenye gari na gari hizo zikaanza kuondoka, alipokea simu kutoka kwenye namba ambayo ilikuwa ni ngeni kabisa. Ni kwa nini umefanya kama hivi dada? Na ndio maana nilikuwa naishi maisha yangu yote nikiwa nakuchukia sana, kwa sababu hata siku moja hujawahi kabisa kuijali furaha yangu. Yaani unakuja kumpatia taarifa zangu za siri binti wa kawaida kabisa kama yule, mpaka akapajua kabisa sehemu ambayo naishi. Kweli dada? Alikuwa anazungumza pale mtu upande wa pili wa simu, na Cleopatra alimgundua kabisa kwamba alikuwa ni mdogo wake Mariana. Mariana, naomba nisikilize kwanza basi. Hakuna mazungumzo yoyote ambayo mimi nitakuwa nayo na wewe dada katika maisha yangu yote kuanzia sasa. Lakini kuna jambo moja tunataka nikwambie kwamba kile ambacho wewe ulikuwa unakitafuta na watu wako ndicho kinakwenda kutokea kuanzia sasa. Alizungumza pale tu Mariana kwa sauti ya jazba, kisha simu ilikatwa. Cleopatra alibaki anazungumza mwenyewe tu. Kwa sasa ikamlazimu kuipiga tena namba hiyo, lakini haikuwa inapatikana kabisa kuanzia hapo. Na mara baada ya muda akaambiwa kwamba kwenye usajili hakukuwa na namba kama hiyo, ilikuwa imekosewa. Kwa sasa alitakiwa kuangalia kwa makini kabla ya kupiga tena. Cleopatra Gambo alibaki kwenye hali ya mawazo sana, lakini sasa kutokana na uchovu ambao alikuwa nao akalazimika kwenda kupumzika kwanza, ndipo kesho yake angejua ni kitu gani ambacho alitakiwa kufanya. Tukielekea tena upande wa pili, wakati ambapo Anelia Barton alikuwa ametoka kumfuatilia Susan kule ambako alikuwa anaelekea nje kabisa ya mji, alipitiliza moja kwa moja mpaka Kawe kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu alikuwa ameshampatia taarifa kwamba ilikuwa ni muhimu sana kwa wao kukutana wakati huo. Anelia Barton alikuwa anaendesha gari kwa spidi kubwa kweli kweli ili kusudi kuweza kuwahi huko ambako alikuwa anaelekea, kwa sababu alikuwa ameahidiwa kwamba kama akifanikisha kazi hiyo basi naye Mheshimiwa Rais angeweza kumsaidia kwa kile ambacho alikuwa anakihitaji. Anelia Barton alitumia muda mchache sana kuweza kufika huko ambako alimkuta Mheshimiwa Rais akiwa anamsubiria tu yeye. Umenitisha sana kuniambia kwamba eti kuna habari ambazo hazitakiwi kabisa kulala, Anelia. Unaweza kunipatia hizo taarifa mapema kabisa nikazijua? Alikuwa anauliza pale swali Mheshimiwa Rais. Walikuwa wamekaa kwenye balkoni wakati anahitaji mrembo huyu aweze kumpatia hizo taarifa. Nimefanikiwa kumjua mtu ambaye huenda ana uhusiano wa moja kwa moja na hili jambo, Mheshimiwa Rais. Unaweza kuniambia huyo mtu ni nani? Ni Brigedia Jenerali Mariana Amboni. Unaweza kunikumbusha huyo mtu ni nani labda pengine? Maana ni kama simkumbuki huyo mtu. Ni mmoja kati ya wanajeshi ambao walifanya kazi kubwa sana katika taifa hili kwa miaka mingi sana, na kwa sasa amestaafu. Wewe umejua vipi hayo mambo? Nadhani Mheshimiwa Rais, wewe mwenyewe kwa mdomo wako ulinipatia kazi ya kuwachunguza Holy Trinity kwa kila kitu ambacho atakuwa anafanya. Kwa hivyo sasa nilikuwa namfuatilia kwa ukaribu kabisa kiongozi wao mpaka anafika ndani ya ile sehemu ambayo nafikiri kwamba hata yeye alikuwa ameelekezwa tu.
kwa sababu alikuwa anaonekana kuwa ni mgeni sana katika maeneo yale, na ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kuweza kufika kule. Alikuwa anazungumza pale Anelia Batoni. Kwa sasa unamaanisha kwamba huenda kuna mtu mwingine ambaye anaweza kuwa na hizi taarifa, si ndio? Ndio Mheshimiwa Rais. Endelea. Mheshimiwa Rais, kitu ambacho kusema kweli kabisa kimenishtua sana kuhusu yule mama ni jinsi vile ambavyo analindwa. Nyumba yake kusema kweli kabisa inalindwa sana kiasi kwamba sio bure kabisa. Lazima kuna siri kubwa sana ambayo ako nayo. Na ni kwa nini aweze kujificha sehemu kama ile na sio kuishi mjini? Maana yako hapa Anelia ni ipi labda? Maana yangu hapa ni kwamba kuna kitu ambacho atakuwa anajua kuhusu Remy Claude, Mheshimiwa Rais. Unasemaje? Katika taarifa zangu ambazo Mheshimiwa Rais nilizifuatilia ni kwamba kikosi cha siri cha mkurugenzi cha Holy Trinity kilimvamia Remy Claude ili kusudi wamkamate, lakini baadaye aliwafanya kitu kibaya sana na kisha akamwacha kiongozi wao Susan tu akiwa salama. Na inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna onyo alimpatia kuhusu kumfuatilia, na jambo hilo akawa amelifikisha kwa mkurugenzi ambaye mara baada ya pale alikwenda kuwaona kwenye kambi yao ambako walikuwa wanatibiwa. Lakini sina uwezo wa kuingia kule Mheshimiwa Rais. Kwa sasa sikufanikiwa kabisa kujua kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Na baadaye ndipo Susan akawa amefanya maamuzi ya kwenda ile sehemu. Alikuwa anazungumza pale binti Anelia Batoni. Mheshimiwa Rais alitabasamu kwa sababu alikuwa na uhakika kwamba mwanamke huyo hakuwa anamwambia kila kitu. Ni lazima kuna vitu vingine ambavyo alikuwa anaficha. Ni kwa nini huniambii taarifa iliyo kamili Anelia? Alikuwa anauliza pale swali Mheshimiwa Rais. Anelia Batoni alimgeukia Mheshimiwa Rais. Sikuambii taarifa kamili Mheshimiwa Rais kwa sababu tu bado haujatimiza ahadi yangu hata moja. Ni kitu gani ambacho nahitaji? Mheshimiwa Rais, ulinipatia ahadi kwamba ungenisaidia kujua ukweli kuhusu wazazi wangu waliofariki. Nilikuahidi ndio Anelia, na hilo nitalitekeleza kwa sababu liko ndani ya uwezo wangu. Lakini sasa unatakiwa kuwa mpole kwa sababu hilo zoezi sio zoezi la siku moja. Alafu acha kwanza nikuulize kitu. Unataka kufanya kitu gani ukishamfahamu mtu ambaye alihusika na kupotea kwa wazazi wako? Mheshimiwa Rais, nafikiri kwamba kama huyo mtu atakuwa hai, basi sitaishi kwa amani kabisa katika maisha yangu yote. Inatakiwa alipe kwa kile ambacho alifanya. Na vipi kama huyo mtu atakuwa ni miongoni mwa watu ambao unawapenda sana? Sitajali kabisa kuhusu yule Mheshimiwa Rais. Kile ambacho nitafanya ni kumfanya alipe kwa maovu ambayo amefanya. Na kuna watu ambao tayari nimeshawaagiza kuifanya hiyo kazi ya Anelia. Muda wowote wataniletea ripoti. Kwa sasa wanaweza kuniambia tu hicho kitu ambacho unazungusha maelezo ili kusudi kunificha. Kazi yako na kuahidi kabisa kwamba nitaikamilisha. Mheshimiwa Rais, kabla Susan hajaingia kwenye lile gari, nilifanikiwa kuweka kifaa changu cha mawasiliano. Kwa sasa mara baada ya kutoka pale kuna mawasiliano aliyafanya na mtu na nilikuwa nayasikia vizuri kabisa moja kwa moja kwenye kifaa changu. Ni mawasiliano gani? Alikuwa anauliza vile swali Mheshimiwa Rais. Anelia hakuzungumza neno lolote zaidi ya kumsikilizisha Mheshimiwa Rais sauti ya Susan ikiwa inasikika wakati anampigia simu mkurugenzi wa usalama wa taifa. Kusema kweli kabisa, mazungumzo hayo yalimshtua sana Mheshimiwa Rais. Kwa sasa hapa unataka kuniambia kwamba huyo brigedia ni mdogo wake wa damu kabisa na mkurugenzi wa usalama wa taifa Cleopatra Gambo? Ndiyo Mheshimiwa Rais. Hapana. Hapana. Hili haliwezekani kabisa Anelia. Na huyo Brigedia Mariana ndiye njia pekee ya kumpata Remy Claude Mheshimiwa Rais. Alikuwa anazungumza pale Anelia Batoni. Mheshimiwa Rais alisimama na kisha kucheka sana mara baada ya kuambiwa hizo taarifa. Haya mambo sasa yanawezekana vipi? Mheshimiwa Rais, bosi anaonekana wazi kabisa kwamba ana mambo mengi sana ambayo anayajua.
lakini hataki kuzungumza ukweli wote ambao anao. Nimetambua kwamba huyo Brigedia Mariana ni ndugu yake wa damu kabisa, na huyo Brigedia anaonekana wazi kabisa kwamba ni mtu muhimu sana kwa Remi, na huenda ndio amemlea na kumtengeneza kwa mikono yake yeye mwenyewe. Una uhakika kweli na hiki ambacho nazungumza Anelia? Ndiyo Mheshimiwa Rais. Unaweza kwenda sasa. Hapa palipobakia niachie mimi mwenyewe nipamalizie. Nashukuru sana kwa hili. Muda mfupi tu ujao utapatiwa ripoti nzima ya kifo cha wazazi wako. Sawa sawa. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Alikuwa anazungumza vile Anelia Batoni waliagana, na huku Mheshimiwa Rais alikuwa anaonekana wazi kabisa kama alikuwa amechanganyikiwa sana, kwa sababu ilikuwa ni hatari kubwa mno kama hata mkurugenzi wa usalama wa taifa eti alikuwa na siri nyingi sana kiasi kama hicho ambazo Mheshimiwa Rais hakuwa anazijua kabisa. Mheshimiwa Rais alichukua simu yake na kumpigia CDF Gabrieli ambaye huyu alikuwa ni mkuu wa majeshi. Alimtaka afike haraka sana Ikulu wakati huo, na huko na yeye alikuwa anatoka ndani ya jumba lake hilo na kurejea Ikulu usiku huo huo. Mara baada ya dakika chache usiku huu, ni kweli kabisa CDF Gabriel Anderson alikuwa ameshafika haraka sana ndani ya Ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo alipewa maelekezo kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa anamsubiria yeye tu ndani ya ofisi yake. CDF Gabriel alitembea haraka haraka sana kwa sababu ilikuwa inaonekana wazi kwamba kulikuwa na jambo la muhimu sana ambalo hili lilikuwa linapaswa kufanyika wakati huo. Unamfahamu Brigedia Jenerali Mariana Amboni? Hilo lilikuwa ndio swali la kwanza kabisa la Mheshimiwa Rais kwenda kwa CDF Gabriel hata kabla hawajasalimiana, jambo ambalo kusema kweli kabisa lilimshangaza sana CDF. Ndiyo Mheshimiwa Rais, namfahamu. Yuko wapi? Kwa sasa ameshastaafu Mheshimiwa Rais. Alifikisha umri wa kustaafu? Hapana Mheshimiwa Rais. Sasa alistaafu vipi? Alikuwa na matatizo ya kiafya Mheshimiwa Rais. Kwa sasa kutokana na kazi kubwa sana ambazo alikuwa amefanya kwa taifa hili, taifa likatoa ruhusa kwamba akapumzike mpaka pale ambapo atataka yeye mwenyewe kurejea tena jeshini, na kama hatataka basi anapewa nafasi ya kustaafu moja kwa moja. Alikuwa anazungumza pale CDF Gabriel. Unaweza kunipatia taarifa zake mara baada ya kustaafu, ni kitu gani ambacho kiliendelea? Hapana Mheshimiwa Rais, kwa sababu mara baada ya kutoka jeshini alipotea kwa muda mrefu sana na mpaka leo hajawahi kabisa kuonekana. Ni kwa nini haujawahi kabisa kulifuatilia jambo hili CDF? Sijawahi kulifuatilia Mheshimiwa Rais kwa sababu wakati Brigedia Jenerali Mariana anastaafu, ripoti zilizopo ni kwamba aliomba usiri juu ya maisha yake kwa sababu alikuwa anahitaji kuyaishi maisha ya kawaida tu kama watu wa kawaida. Kwa sasa hakuwa anahitaji kabisa mtu yoyote wale wa kuweza kumfuatilia tena. Wewe ulikuwepo wakati anastaafu? Hapana Mheshimiwa Rais. Wakati huo anastaafu mimi sikuwa kwenye hii nafasi ya sasa, lakini nilikuwa namjua vizuri kabisa kwa sababu ya sifa zake kubwa ambazo alikuwa anapata akiwa jeshini. Zilikuwa zimesambaa kwa kila sehemu ndani ya jeshi, na jina lake lilikuwa linaonekana kama alama ya ujasiri jeshini, kwa sababu alikuwa ni mwanajeshi shupavu sana Mheshimiwa Rais. Na kuhusu yeye, ulipata vipi taarifa zake? Taarifa zake Mheshimiwa Rais zipo katika kila kambi ya jeshi hapa nchini, na ni miongoni mwa taarifa ambazo ukipata nafasi ya kuwa mkuu wa majeshi ni lazima uzisome ili kusudi kuzitumia kuwahimiza vijana kulipambania taifa lao. Lakini mara baada ya kustaafu hakuna taarifa yoyote ambayo imewahi kuonekana wala kupatikana Mheshimiwa Rais. Unaweza kunipatia taarifa zake chache Bwana CDF? Ndiyo Mheshimiwa Rais. Brigedia Jenerali Mariana ni mwanajeshi wa zamani wa taifa hili ambaye alifanikiwa kuyapata mafunzo kwenye kambi tofauti tofauti za kikomando ikiwemo kambi ya jeshi Morogoro hapa Tanzania. Lakini baadaye mara baada ya kufanya vizuri alipelekwa nje ya nchi ambako alimaliza miaka 3, na mara baada ya kurejea hapa nchini Tanzania ndipo sasa alifanikiwa kupewa nafasi ya kuwa Brigedia Jenerali, ambapo alianza kuongoza vikosi kadhaa ambavyo vimezalisha wanajeshi bora sana kwenye hiki kizazi ambao wengi mpaka leo ndio wana nafasi kubwa sana jeshini na wanaifanya kazi kwa weledi mkubwa sana. Na hii yote ni kwa ajili ya mchango wake mkubwa sana katika jeshi. Na ndio maana jina lake huwezi kabisa ukakuta hata mtu mmoja analitamka vibaya, kwa sababu ni mtu mwenye heshima kubwa sana ndani ya jeshi. Mheshimiwa Rais. Alikuwa anazungumza pale CDF Gabriel Anderson. Kusema kweli kabisa, taarifa hizo zilimfanya Mheshimiwa Rais abaki akiwa anashangaa tu. Na je, ameshawahi kuwa na ndugu katika maisha yake pengine? Hapana Mheshimiwa Rais. Kwa taarifa ambazo ziko ni kwamba walizaliwa wawili tu, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba mwenzake na wazazi wake wote walifariki dunia katika ajali mbaya ya gari na akafanikiwa kubaki yeye peke yake. Hivyo hana ndugu yoyote Mheshimiwa Rais. Na kuhusu familia yake binafsi je? Mheshimiwa Rais, kusema kweli kabisa, hii ni habari mbaya kidogo ambayo huwa haitakiwi kabisa kusambazwa sana. Lakini kiufupi ni kwamba kwa vipimo vya madaktari, Brigedia Jenerali Mariana hakuwa na uwezo wa kuzalisha, kitu ambacho kilimfanya awe na chuki sana na watoto, kwa sababu kila pale ambapo anawaona alikuwa anakumbuka kuhusu tatizo lake na kujikuta akiwa na simanzi kubwa sana kila wakati. Kwa sasa akaamua kuishi kiupweke kabisa, na ndio sababu kuna watu wanahisi kwamba huenda aliamua kwenda mbali kabisa kujitenga na watu ili kusudi aishi peke yake bila kuwa na mawazo mengi. Na vipi kuhusu mpenzi? Mheshimiwa Rais, kuna taarifa ambazo sio za kweli, kwa sababu kuna watu wanahisi zinazushwa tu ili kusudi kutaka kulichafua jina lake. Taarifa hizo zinasema kwamba eti Brigedia Jenerali Mariana inasemekana kwamba alishawahi kuonekana mara moja na Dominic Sawasawa. Unasema kwamba alishawahi kuonekana na Dominic Sawasawa? Ndiyo Mheshimiwa Rais, japo ni taarifa ambazo sio za kuaminika sana, kwa sababu ni kama tu zilitengenezwa ili kusudi kuweza kumchafulia jina lake. Sawa, nashukuru sana kwa maelezo yako na pole sana kwa kukusumbua usiku. Nilisikia tu hili jina lake kwa mtunza historia wetu. Kwa sasa sikutaka kuamini kabisa kama taifa letu limebahatika kupata shujaa mkubwa kama huyu. Kwa hivyo nikawa nataka nipate uhakika kutokea kwako, maana najua kabisa kwamba hizi taarifa za wanajeshi wengi wewe ndio unazo kwa wingi. Kwa sasa unaweza kuenda tu CDF, lakini sasa nahitaji faili zima la maisha yake yote hapa asubuhi ili kusudi niweze kuzipitia habari hizi kwa makini. Huenda kuna siku nitahitaji kukutana naye. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais. Sawa, hakuna shida kabisa Mheshimiwa Rais, na kutakia usiku mwema. CDF Gabriel alikuwa anaaga na kisha kutoka nje, lakini alisimama na kisha kugeuka nyuma, na huku alikuwa na maswali mengi sana kichwani, kwa sababu ilikuwa ni ghafla sana mkuu wa nchi kuzihitaji taarifa za mwanamke huyu, na alikuwa anajua kabisa kwamba haikuwa ni bure, lazima kulikuwa na jambo jamaa yake, ndio maana alikuwa anahitaji taarifa zake. CDF sasa alianza kuunganisha doti kuhusu huyo mwanamke na maswali ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa anauliza, na kisha akawa sasa anakumbuka jinsi mkurugenzi wa usalama wa taifa Cleopatra Gambo alivyosema kwamba anataka kuanza kumchunguza kwa siri Mheshimiwa Rais, pamoja na kuhitaji watu ambao wangeifanya hiyo kazi bila yeye kujulikana. Hisia zake CDF sasa zilianza kumjia kwamba huenda Brigedia Jenerali Mariana Amboni alikuwa katikati ya huo mchezo. Maana yake kama hisia zake zitakuwa sawa, ni kwamba huyo mwanamke ndiye alikuwa ni mtu muhimu zaidi katika huo mchezo. Mheshimiwa Rais yeye alibaki kwenye ofisi yake ambapo alisimama na kisha kuifungua simu yake. Alifungua picha ya mwanamke huyo Mariana Amboni na kisha pembeni alikuwa anaiangalia picha kubwa ya mkurugenzi Cleopatra Gambo. Aliishia kucheka sana Mheshimiwa Rais. Wanawake hawa wawili ambao walikuwa wanawatazama kwenye picha walikuwa wanaicheza karata moja ngumu sana ambayo huenda bila msaada mkubwa wa Anelia Barton asingeweza kabisa kuingamua haraka. Alitoa simu yake na kisha kuipiga Mheshimiwa Rais. Mpango sasa umebadilika. Vijana utakutana nao kesho ndio, lakini mimi na wewe tunatakiwa kukutana muda huu ndani ya Kilimanjaro Hotel kwenye chumba nambari 101. Haraka sana. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais, hakutaka hata kusubiri ajibu upande wa pili. Alikata simu hiyo na kisha kutoka ndani ya ofisi yake.
Ndani ya dakika 30 baadaye, usiku wa manane kabisa siku ya leo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa ndani ya chumba ambacho hiki alikuwa ameahidi kuwepo. Alikuwa upande wa dirishani na huku alikuwa anaangalia chini ya jengo hilo kubwa ambapo aliona msafara wa gari mbili ulikuwa unaingia ndani ya hoteli hiyo. Alitabasamu mara baada kuona. Ulinzi ulikuwa ni mkali sana katika eneo hilo, ambapo mwanaume huyu ambaye alikuwa anafika hapo alikaguliwa sana na walinzi wake, na wale ambao alikuwa amekuja nao walibaki nje wote, na kisha yeye akaingia ndani kukutana na bosi wake Mheshimiwa Rais, na huku alikuwa na begi ambalo lilikuwa na laptop mkononi. Walikubatiana na Mheshimiwa Rais na kisha kusogea kwenye meza kubwa, na kisha walikaa hapo. Mwanaume ambaye alifanikiwa kufika ndani ya sehemu hiyo ndiye yule ambaye alipigiwa simu na Mheshimiwa Rais kwamba alikuwa anamhitaji haraka sana aweze kuja hapa Tanzania. Na ndiyo mwanaume ambaye alikuwa anatakiwa kesho yake kuwepo kwenye kikao na wanaume watano, ambaye mmoja kati ya hao wanaume watano alikuwa amepotea. Ulimboka ndio alikuwa amepotea. Lakini bosi, ni usiku sana sasa hivi, usalama upo kweli? Alikuwa anauliza pale swali huyo mwanaume. Kusema kweli kabisa, hapana, usalama hakuna. Kwa sababu kama kungekuwa na usalama nisingehitaji tuonane sasa hivi. Hata asubuhi tungeonana. Kuna kazi ambayo inahitajika kufanyika haraka sana kabla asubuhi haijafika. Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anatoa karatasi ndogo kwenye mfuko wake, na mwanaume huyo alipokea hiyo karatasi kwa mashaka sana, na huku alikuwa anamwangalia usoni Mheshimiwa Rais. Hiyo niliyokupatia ni anwani pamoja na namba ya nyumba. Najua wazi kabisa kwamba kupitia hiyo unaweza kuidukua nyumba hiyo na ukapata taarifa za siri za mmiliki wa hiyo nyumba na kila kitu ambacho kinaendelea hapo pia, si ndio? Ndio, naweza Mheshimiwa Rais, kama tu mmiliki wa nyumba hiyo ameweka taarifa zake, hata kama ni kwa siri sana, inawezekana kuzipata. Inaweza kuchukua muda gani? Dakika 3 tu Mheshimiwa Rais. Haya, chap chap. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais. Mwanaume huyu licha kwamba alikuwa ni mwanaume hatari sana, lakini pia alikuwa ni mdukuzi wa kutisha mno ambaye alikuwa amefanya kazi nyingi na za hatari sana. Lakini sasa ni binadamu wachache sana ambao walikuwa wanalijua hilo jambo na walikuwa wanaujua ukweli kuhusu huyo mtu. Mheshimiwa Rais, mmiliki wa hili eneo anaitwa Mariana Amboni. Ni mwanajeshi mstaafu na kwa sasa ni mama wa mtoto mmoja ambaye hakuna taarifa yoyote ile kuhusu yeye. Unasema kwamba ni mama wa mtoto mmoja? Ndiyo Mheshimiwa Rais. Na ndio mtoto ndio ameandikwa kama mmiliki wa hiyo nyumba. Mwanaume huyo alikuwa anazungumza pale, kisha aligeuza laptop yake ili kusudi Mheshimiwa Rais aweze kujionea mwenyewe. Shenzi kabisa. Na vipi kuhusu familia yake? Kuhusu familia yake Mheshimiwa Rais ana ndugu mmoja, japo kwenye hiyo sehemu ambayo inaonyesha familia pamewekwa kivuli tu, inamaanisha kwamba taarifa za huyo ndugu zake zote zimefichwa. Aisee. Hivi katika hii nchi ni nani ambaye anajiamini na kuweza kunifanya mimi mpuuzi kiasi kama hiki? Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumza vile kwa jaziba kweli kweli. Alicheka na huku alikuwa anaonekana kuwa na jaziba kubwa kweli kweli. Cleopatra Gambo, mtoto wa malaya wewe. Mheshimiwa Rais alitoa tusi zito kweli kweli kwenda kwa mkurugenzi wa shirika la usalama wa taifa. Mwanamke huyo, kwa mujibu wa taarifa ambazo alikuwa amepewa na mkuu wa majeshi CDF Gabriel, ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba hakuwa na uwezo wa kuzaa mtoto na wala hakuwa na ndugu yoyote ule. Lakini sasa taarifa za siri zilikuwa zinaeleza kwamba mwanamke huyo alikuwa ni mama wa mtoto mmoja na alikuwa na ndugu mmoja, ambapo wote walikuwa ni siri nzito sana. Na kisha Mheshimiwa Rais alikumbuka tena CDF Gabriel alimwambia kwamba kulikuwa na taarifa zinasema kwamba mwanamke huyo alishawahi kuonekana kimapenzi na Dominic Sawasawa. Maana yake ni kwamba kulikuwa na mawili. Kama sio kuzaa na Dominic Sawasawa, basi alikuwa anamlea mtoto wa Dominic Sawasawa kwa siri kubwa sana. Na huenda ndio sababu ya yeye kuweza kustaafu jeshi mapema, kwa sababu hakuwa anahitaji kabisa maisha yake yaje kuwa wazi tena. Kwa Sasa hapa inamaanisha kwamba mtoto mmoja wa Dominic Sawasawa yuko hai. Oh Mungu wangu. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais, na huku alikuwa anabamiza chupa kubwa ya waini chini kwa hasira kubwa, kwa sababu alikuwa amekuja kuyatambua hayo wakati akiwa amechelewa sana mheshimiwa. Na ndio wakati ambao alikuwa ameanza kuelewa kwamba ni kwa nini ilitoka taarifa kama ile kwenye gazeti ya kumtaka kumpiga magoti hadharani na kuomba msamaha kwa kile ambacho kilitokea kwa Dominic Sawasawa miaka 20 iliyopita. Ilikuwa ni kwa sababu mtu huyo alikuwa amerejea tena kuchukua kile ambacho Mheshimiwa Rais pamoja na genge lake walikichukua kwa Dominic Sawasawa miaka mingi iliyopita. Mwanaume huyu aliyekuwa kwenye laptop yake, hata yeye mara baada ya kusikia jambo hilo, kusema kweli kabisa lilimfanya asituke sana. Mheshimiwa Rais, lakini sasa mbona hili jambo haliwezekani kabisa? Mheshimiwa Rais hakujibu kitu. Alimgeukia mwanaume huyo na kisha kumkuida shingoni, na huku alikuwa anamtamkia kwa hasira sana kwamba alikuwa amemfelisha sana. Lakini sasa bosi, kila kitu kilifanyika kama vile ambavyo ilikuwa inatakiwa kifanyike. Kama kilifanyika kama vile ambavyo kilitakiwa, basi mpaka leo tusingekuwa hapa, mpuuzi mkubwa wewe. Kama kazi ilifanyika kwa usahihi kama ambavyo unavyotaka kuanza kunidanganya hapa, haya yote yasingekuwepo. Mimi na wewe tutalizungumza hili kwa marefu ili kusudi unipatie sababu za msingi za mimi kutowaua nyinyi wote wapuuzi wakubwa kwa kushindwa kufanya kazi miaka ile ipasavyo. Kwa sasa huyo mwanamke nakupatia masaa haya mawili awe katika mikono yako, vinginevyo nakuua wewe. Alikuwa anazungumza pale kwa msisitizo mkubwa sana Mheshimiwa Rais, na huku alikuwa anabeba kofia yake na kutoka ndani ya chumba hicho cha hoteli kwa hasira kali sana, kwa sababu vijana wake walionekana kufanya kazi kipumbavu sana miaka hiyo, kitu ambacho hakukubaliana nacho kabisa. Kwa sasa alikuwa ametoa amri kwamba kabla asubuhi haijafika, mwanamke huyo wa kuitwa Brigedia Jenerali Mariana Amboni awe ameshapatikana, vinginevyo kijana wake huyo kiongozi ndiye alitakiwa kufa kwenye mikono yake. Kwa sasa ilikuwa ni kwake kuchagua la kufanya, kufanya jitihada kumpata Mariana Amboni kabla asubuhi haijafika, ama asubiri asubuhi ifike ili kusudi afe tu kirahisi. Tukielekea sasa upande wa pili, mkurugenzi wa shirika la usalama wa taifa Cleopatra Gambo, mara baada ya kushindwa kabisa kuelewana na mdogo wake Mariana, wakati ambao alikuwa amepigiwa simu muda ule akiwa anatoka kwenye kambi kuu ya jeshi la nchi, yeye alirudi tu nyumbani kwake kuweza kulala, lakini hakupata kabisa hata lepe la usingizi usiku wa leo, kwa sababu kusema kweli kabisa moyo wake ulikuwa unakwenda mbio sana na alikuwa anaumia sana kwa kile ambacho alikuwa amekifanya. Alikuwa anajihisi ni mtu mwenye hatia kubwa sana ndani ya moyo wake, na alikuwa anaona wazi kabisa kwamba alikuwa amemkosea mno mdogo wake, na alikuwa anatamani kumpigia simu ili kusudi kumwomba msamaha, lakini sasa nafasi kama hiyo hakuwa nayo. Cleopatra aliamka kutoka pale kitandani na kuipiga namba nyingine ya siri sana, ambayo ilikuwa ni namba ya siri chumbani kwa mdogo wake. Simu iliita mpaka ilikata. Akapiga tena kwa mara ya pili, lakini bado simu haikupokelewa. Moyo wake Cleopatra ulianza kwenda mbio sana, asijue kabisa kwamba shida ilikuwa ni wapi. Kwa sasa akalazimika kupiga simu kwa walinzi wa mdogo wake, lakini nao hakuwa na hata mmoja ambaye alikuwa anapokea simu yake. Cleopatra alishtuka sana. Hilo halikuwa ni jambo la kawaida kabisa, bali kulikuwa na hatari ambayo ilikuwa inajieleza mbele ya macho yake na kwenye moyo wake pia. Alivaa haraka haraka nguo zake na kisha kuchukua silaha, alafu alitoka nje na kuwataka vijana wake waondoke naye, kwa sababu kulikuwa na dharura ya muhimu sana wakati huo. Kwa sasa msafara wa magari matatu ukaingia barabarani, na huku alikuwa kwenye kasi mbaya. Wakati msafara wake unafika Chalinze, walipishana na gari ambazo zilikuwa zinakwenda njia ambayo wao walikuwa wametokea. Zilikuwa ni gari mbili za gharama sana ambazo hizi zilikuwa na vioo vyeusi, zilikuwa kwenye mwendo mkali sana kuliko hata msafara wake. Lakini sasa hawakuzitilia maanani sana kwa sababu walikuwa na usiku na ni watu wengi sana walikuwa wanapenda kutumia wakati huo kuyakamilisha yale ambayo hawakutaka walimwengu wayajue.
Majira ya saa 11 kasoro, mkurugenzi Cleopatra Gambo ndio alikuwa anaingia ndani ya eneo hilo, na huku alikuwa na haraka sana, kwa sababu hata kama hawakuwa sawa kwenye maelewano na mdogo wake, lakini kiuhalisia ni kwamba alikuwa anampenda sana mdogo wake kuliko kitu chochote katika maisha yake. Aliruka kwenye gari na kuanza kukimbilia kwenye geti la nje la senyenge ambalo hili lilikuwa wazi, na chini kulikuwa na wanaume wawili ambao hawa walikuwa wameshakufa tayari kwa kukatwa na visu. Hofu ilianza kuzidi kumtanda kwenye nafsi yake Cleopatra, kwa sababu hakuwa tayari kabisa kukiona kile ambacho angekutana nacho mbele yake. Kwenye geti kubwa la kuingilia ndani, wanaume watatu walikuwa wametandikwa risasi za kichwa na kufa pale pale. Walinzi wake walizunguka nyumba hiyo kwa nje, lakini hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa hai. Mara baada ya kupewa taarifa hiyo, ulikuwa ni wakati sasa wa yeye kuingia ndani mwenyewe, ambapo hakutaka kabisa kuongozana na mtu yoyote ule. Mara baada ya kufika sebuleni, mlinzi mkuu wa mdogo wake Mariana naye alikuwa ameuawa kiukatili kabisa kwa kuchomwa na visu vingi sana, na kisha mwili wake ulilazwa juu ya meza. Cleopatra alipandisha ngazi taratibu. Mwili wake ulikuwa unamtoka jasho sana. Alipofika mlangoni alihema na kusali kabla ya kuingia kwenye chumba cha mdogo wake ambacho hiki alikuwa na uhakika mkubwa kabisa kwamba ndicho alikuwa anatumia kulala. Cleopatra aliusukuma mlango na huku alikuwa amefumba macho yake. Lakini mara baada ya kuyafumbua chumba kilikuwa cheupe kabisa. Alikagua kila sehemu, lakini hakuona dalili ya kuwepo kwa mtu yoyote katika chumba hiki. Hakuona sababu ya kuendelea kukaa hapo. Alimshukuru tu Mungu kwa sababu hakuikuta maiti ya mdogo wake Mariana. Lakini sasa wakati anatoka, alikiona kidani kimoja kidogo sana ambacho hiki kilikuwa chini ya sakafu kikiwa kimekatika. Aliinama na kisha kukiokota kwa hisia kali sana. Alifunua suti yake shingoni. Hata yeye alikuwa nacho kidani kama hicho pia. Vilikuwa ni vidani ambavyo vilikuwa vinawatambulisha wao kama ndugu na wasingekuja kabisa kutekana kamwe. Maana yake ni kwamba kama mdogo wake alikuwa amekitunza bado hicho kidani kwa miaka yote, ni kwamba bado alikuwa anamtambua Cleopatra kama dada yake na alikuwa anampenda. Vinginevyo kama ingekuwa ni tofauti, basi angekuwa ameshakitupa muda mrefu. Machozi yalianza kumtoka taratibu kwenye shavu lake Cleopatra, na huku alikuwa amepiga magoti pale chini na kidani chake mkononi vile vile. Na hapo ndipo sasa akili yake ilifunguka, akazikumbuka zile gari ambazo walikuwa wamepishana nazo kule barabarani. Basi akajua kabisa kwamba wale ndio waliokuwa wametoka huku kufanya mauaji yote haya. Naomba nisamehe sana mdogo wangu Mariana, lakini sasa kwa gharama yoyote ile nitakutafuta sehemu yoyote ambayo utakuwepo, na ninaamini kabisa kwamba utakuwa salama. Tambua wazi kabisa kwamba dada anakupenda sana. Alikuwa anazungumza pale Cleopatra kwa hisia kali kweli kweli, na huku alikuwa anatoka ndani na aliwataka walinzi wake kadhaa wabaki katika eneo hilo kuweka usalama, lakini wengine aliwahitaji warejee Dar es Salaam haraka sana. Na msafara wa gari mbili ulikuwa unaanza safari, na muda huo ilikuwa ni kama saa 12 za asubuhi, ambapo hata watu barabarani walikuwa wanazishangaa kweli kweli hizo gari ambazo kimsingi zilikuwa zinapita kwa mwendo mkali kweli kweli, kana kwamba zilikuwa kwenye mashindano ya Formula 1. Tukielekea sasa upande wa pili tena, Bwana Robert pamoja na vijana wake wote walikuwa wamefika ndani ya Dar es Salaam kama vile ambavyo alikuwa ameagiza watoke Arusha kuja Dar es Salaam, kwa sababu wakati wa kumtafuta mtoto wa bosi wake ulikuwa ndio umewadia, kama ambavyo alikuwa amewapatia taarifa vijana wake hao. Msafara wa watu 7 walikuwa wamefika ndani ya jiji la Dar es Salaam na kuwafanya jumla sasa kuwa watu 9. Bwana Robert ndiye mwanaume ambaye alishawahi kuwa mlinzi mkuu wa tajiri Dominic Sawasawa miaka hiyo. Kwa sasa alikuwa na mambo mengi sana ambayo alikuwa anayajua kwenye moyo wake, mambo ambayo yalimtesa sana katika maisha yake, mpaka inafika kipindi kile ambacho anakuwa mtu mzima haswa, lakini bado hakuwahi kabisa kukata tamaa kuweza kuwalipiza kisasi wale wote ambao walihusika moja kwa moja na kupotea kwa bosi wake, japo hakuwahi kabisa kuwapata moja kwa moja kuweza kuwajua kwamba walikuwa ni akina nani. Vijana hao sasa mara baada ya kufika ndani ya Dar es Salaam, Robert pamoja na Hezron tayari walikuwa wameshaondoka katikati ya mji, walihamia nje kabisa ya mji, maeneo ya Kimarasuka, kwenye nyumba ambayo hii ilikuwa imejengwa katika barabara ya kuelekea Gorani. Wakiwa ndani ya jumba hilo, walikuwa kwenye chumba ambacho kilikuwa kimetengwa kwa ajili ya mikutano ili kusudi kuchora mchezo mzima na namna vile ambavyo unavyotakiwa kuchezwa mpaka dakika 90. Lakini bosi, ni muda mrefu sana sasa. Wakati wote wanatupatia taarifa nusu nusu tu. Tunafanya kazi vizuri kabisa kwa pamoja. Kwa hivyo sasa inaweza kuwa vizuri zaidi kama ukituweka wazi kabisa, kwa sababu sisi sote ni wamoja na tuko tayari kabisa kuifanya hii kazi kama yetu kwa moyo mmoja kabisa. Licha kwamba unatulipa pesa bosi kufanya hii kazi, lakini sasa imefika hatua sisi tumekuwa ni kama familia moja. Kwa hivyo sasa hata sisi tunahitaji utuambie ukweli kabisa kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea katika maisha yako na huyu mtu. Alikuwa anazungumza pale mmoja kati ya vijana wake Bwana Robert, ambaye huyu anaitwa Nicole. Alikuwa ni mmoja kati ya wadukuzi mahiri sana, akiwa anasaidiana kwa ukaribu kabisa na Bwana Hezron. Nicole ndio ambaye alikuwa anamuuliza swali Bwana Robert, huku wenzake nao walikuwa wanaitikia kuonyesha kwamba ni kweli kabisa walikuwa wanakubaliana na jambo hilo. Mzee Robert alisogea upenuni mwa hiyo sehemu ambayo ilikuwa anapitisha hewa safi kabisa. Alifunga mlango na kisha kuvuta sigara yake kwa dakika 2 kabla ya kurejea ndani ambako aliamini kabisa moshi ungewakera vijana wake, na kisha akarejea na huku alikuwa anajikohoza. Ni kweli kabisa kwamba hilo ni jambo ambalo niliwapatia ahadi kutoka muda mrefu sana kwamba nitawaambia. Na hata bila nyinyi kunikumbusha pia nilikuwa nakwenda kuwaambia kwa namna moja ama nyingine. Na nakwenda kuwaambia kuhusu hili swala. Lakini sina imani kabisa. Nahisi kwamba kuna mtu ambaye anatusaliti. Alikuwa anazungumza pale Bwana Robert. Kauli yake kusema kweli kabisa iliwastua watu wote humo ndani, kwa sababu hawakuelewa kabisa kwamba ni kwa nini kiongozi wao angeweza kuzungumza kauli kama hiyo. Kivipi tena bosi? Mwanaume mmoja ambaye alikuwa amevaa suti nyeusi aliuliza vile swali, kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anajua kwamba mimi niko hai, kwa sababu nilipotea kwenye maisha ya kawaida kwa miaka zaidi ya 20 na huu unakwenda kuwa mwaka wa 21. Lakini sasa ikawa ghafla tu nikavamiwa na mwanaume ambaye tuliwahi kujuana miaka zaidi ya 20 iliyopita, na alikuwa anahitaji kuniua. Kuna mtu ambaye anaweza kunisaidia labda kufikiria kwamba mtu yule alijua vipi kwamba mimi ningekuwa ndani ya eneo lile? Huenda mimi labda nimeanza kuzeeka vibaya sana, nashindwa kufikiria vitu vizuri. Alikuwa anauliza vile swali Bwana Robert. Watu wote walibaki walikuwa wanaangaliana tu, na kila mtu alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na maswali mengi sana kichwani mwake. Mzee huyo alitabasamu na kisha kuendelea kuzungumza. Hiyo simulizi ya maisha yangu pamoja na huyo mtu ambaye mnataka kuisikia, mnaweza mkaisikia kidogo sana, lakini sehemu nyingine iliyobaki mnaweza mkaipata kwa masharti maalum. Lakini kabla hatujafika huko, kwanza nataka niwapatie mkasa wangu mimi binafsi na huyo mwanaume ambaye anaitwa Justin, ambaye ndiye alituvamia kule Arusha. Alikuwa anazungumza vile Bwana Robert na kisha alitulia kidogo. Mara baada ya sekunde chache aliendelea kuzungumza. Mimi sio Robert kama wote humu ndani ambavyo mnanijua. Wala mimi sio mzee kama vile ambavyo naonekana machoni mwenu. Wala pia mimi sio mzaliwa wa Uganda kama ambavyo wote mnajua humu ndani. Majina yangu halisi naitwa Shinji Salum. Nimezaliwa Pemba. Lakini kwa bahati mbaya sana jina langu ukienda mahali popote pale huwezi kabisa ukalikuta, kwa sababu niliufuta na kupoteza kabisa utambulisho wangu kiasi kwamba imebakia kuwa hajawahi kabisa kutokea mtu kama mimi katika maisha haya. Najua wazi kabisa kwamba hili litaonekana kwamba ni jambo la ajabu sana kwenu, kwa sababu huenda hamjawahi kabisa kulitarajia hili jambo, lakini huu ndio uhalisia wenyewe. Niliamua kuishi hivi ili kusudi tu niendelee kuwa hai, kwa sababu kama ningeishi katika maisha yale ya zamani, basi ningekuwa nimeshauawa muda mrefu sana. Maana nakumbuka vizuri kabisa mara baada ya lile sakata la bosi wangu Dominic Sawasawa kufa, ukapitishwa msako mkali sana kimya kimya, kuona kama kuna mtu anaendelea kuishi, hususan mara baada ya baadhi ya miili kutoonekana kabisa, ambapo ulikuwa ni mwili wangu mimi pamoja na mwili wa Ashraf. Lakini sasa baadaye walikuja kukata tamaa kabisa kututafuta, mara baada ya kutoonekana kwa dalili zozote zile kwamba tuko hai. Na hiyo ndio sababu ikanifanya niendelee kumtafuta Ashraf, kwa sababu baadaye nilikuja kugundua kwamba mwili wake haukupatikana, licha ya kweli kabisa kuona ile siku kuna mtu alikuwa ameelekeza bastora kwake, wakati mimi nilikuwa kwenye hali mbaya sana. Mnaweza kujiuliza maswali kwamba inakuwa vipi niwe kama hivi bado Justin aweze kunitambua? Hapo jibu litakuwa ni rahisi sana. Kwanza kabisa ni kwa sababu jina langu halisi mpaka hili ambalo nilikuwa nalitumia kwenye kazi, yote alikuwa anayajua. Lakini pia yeye ndiye ambaye alinifundisha hii michezo ya kuweza kubadilisha sura. Kwa hivyo lazima alikuwa anajua kabisa kwamba lazima nitabadilisha sura. Alikuwa anazungumza vile kwa urefu kabisa Bwana Robert. Kwa sasa bosi, wanamaanisha kwamba huyo mtu mnafahamiana kabla ya hapa? Mwanaume mmoja alikuwa anauliza vile kwa mshangao. Na sio tu tunafahamiana kabla ya hapa, bali tulikuwa ni marafiki wakubwa sana, na tena zaidi ya hata neno sana. Na ndio maana hata iweje katika maisha yake, yeye kunitambua mimi ni kazi rahisi sana. Katika shingo yangu mimi niko na alama nyeusi ambayo kwa bahati mbaya sana ni kwamba yeye mwenyewe ndiye ambaye aliniumiza. Kwa hivyo mimi siwezi kujificha mbele yake hata nikiwa vipi. Lakini sasa je, mnataka kujua pia kwamba alifanikiwa vipi kujua kwamba mimi bado niko hai na bado naishi? Robert alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anacheka na kumpiga piga mgongoni Nicole, kwa sababu alikuwa karibu na pale ambapo alikuwa amekaa yeye. Hakuna hata kijana mmoja ambaye alijibu swali hilo, kwa sababu kila mtu alibaki alikuwa anamwangalia tu mzee Robert. Robert alisogea mbele yao wote na kisha kujichoma sindano ndogo shingoni, ambapo ngozi ikaanza kujitanua kidogo kidogo. Akaivuta kwa nje na kisha kuivua ile sura ambayo alikuwa anaonekana nayo muda mrefu sana, kitu ambacho kiliwashangaza sana wote humo ndani, ambao hawa walikuwa waamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona, kwa sababu mbele yao hakuwa tena mzee kama vile ambavyo alikuwa anamuona, bali alikuwa na umri wa takriban kama miaka 45 hivi. Justin alifanikiwa kunimpata kwa sababu kati yetu kuna msaliti, na mpaka muda huu tuko naye na ananisikiliza. Aliamua kuuza taarifa zangu. Alikuwa anazungumza vile Bwana Robert, na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa serious mno, na huku alikuwa anamkazia macho Hezron, ambapo bwana mdogo alianza kujitetea mapema. Bosi, kusema kweli kabisa mimi siwezi kufanya jambo kama hilo, na wewe unalijua kabisa hilo. Kijana huyu kusema kweli kabisa alikuwa anatetemeka. Wakati huo Bwana Robert alikuwa anatoa bastora na kuielekeza kwa bwana mdogo huyo na kuwafanya watu wote wabaki walikuwa wamedoa. Mimi najua vizuri kabisa Hezron ni kwamba wewe huwezi kabisa kunisaliti kwa namna yoyote ile. Lakini je, wewe unavyohisi ni nani ambaye alinisaliti mimi mpaka Justin akajua kwamba niko hai na kunifuata? Alikuwa anauliza vile swali kwa sauti kali Bwana Robert, na huku alikuwa anawasogelea vijana wake mbele yao, na huku alikuwa anaikoki bastora yake vizuri. Ghafla Bwana Robert aligeuka na kuielekeza bastora pale ambapo alikuwepo Nicole na kumpiga risasi mkononi. Ulikuwa ni mkono ambao Nicole alikuwa anatumia kutoa bastora kwenye draw, lakini aliwahiwa kwa sababu Robert alikuwa anajua muda sana kila kitu ambacho alikuwa anafanya. Bwana Robert alicheka sana, na huku alikuwa anamsogelea Nicole, na huku alikuwa ameegemea meza anavuja damu kwa maumivu makali sana, na bastora yake ilikuwa chini. Nataka niwaambie ukweli kabisa kwamba hili jambo nilikuwa nalijua tangu mapema kwamba Nicole wewe ni msaliti mkubwa, na hapa nilikuwa nataka kuadhirisha wenzako kwamba wewe unatusaliti sisi, kwa sababu kama ningefanya maamuzi bila wao kuona kile ambacho walikuwa nataka kufanya hapa, basi wangepoteza kabisa imani na mimi kwa kuhisi kwamba siwaamini kabisa. Lakini sio kweli, kwa sababu hata baadhi ya akaunti zangu za benki wote mna uwezo wa kuingia na kutoa pesa. Hapo utasema vipi kwamba siwaamini? Kitu kimoja ambacho walifanya makosa katika kazi yako ilikuwa ni kushindwa kabisa kujua kwamba seva za hiyo mitambo yote ambayo mlikuwa mnaitumia, nilikuwa na mifumo yake yote katika simu yangu.
Kwa sasa kila ambacho mlikuwa mnakifanya nilikuwa ni lazima mimi nipate taarifa mapema kabisa katika simu yangu. Kwa muda mrefu sana kuwa na mtandao ambao ulisambaza picha zangu za sura za kufeki, ikiwemo hata hii ambayo huwa naitumia kwamba kama kuna mtu atakuja kuniona mahali basi aripoti kwa watu ambapo atajipatia pesa za Kitanzania bilioni 1. Unahisi kwamba sikuwa najua kwamba Nicole wananisaliti? Haya yote niliyajua mapema kabisa, na ndio maana baadaye mara baada ya kufanya na mimi kazi kwa muda ukaanza kuuza siri zangu, na huku ukiwaambia watu kwamba unanijua vizuri na muda wowote wanaweza kunikamatisha kwao. Lakini sasa walikuwa wanahitaji malipo kwanza, nao waligoma kabisa kukulipa kwanza. Walitaka uthibitisho kwanza kwamba ni kweli kabisa wanaweza kunikamatisha kwao, na ndio maana siku ile ukalazimisha sana kupiga picha na mimi, ambapo hiyo picha waliotumia hao watu kama ushahidi, na mara baada ya hapo wakakuahidi kwamba watakupatia milioni 500 kwanza, ambayo kweli kabisa walikupatia, na milioni 500 ya pili wangekupatia ukinikamatisha kwenye mikono yao. Kwa sasa uliwapatia taarifa zote namna ya kunipata mimi, lakini katika ile nyumba kubwa hukutaja kwamba ndipo tunaishi, kwa sababu ulikuwa unajua vizuri kabisa kwamba ningejua muhusika ni wewe. Lakini hata wewe mwenyewe bado ulikuwa na wasiwasi ukiamini kwamba wanaweza kukuua kama watakukuta pale. Kwa sasa ukataka kujitoa nje kabisa ya msala na kunipakazia mimi. Lakini mimi sishangai, kwa sababu siku zote najua kwamba pesa inaweza kununua nafsi ya mtu. Lakini kitu ambacho kilinikera sana ni kuhatarisha maisha ya Hezron, kwa sababu kama mtu yule wakati anarejea angemkuta pale, basi alikuwa anamuua kabisa Hezron moja kwa moja. Hata wewe mwenyewe angekutafuta kuja kukua. Siku zote uweze kula pesa ya Justin alafu kaendelea kuishi, hata kama umemfanyia kazi kubwa kiasi gani. Yule Mchaga anapenda sana pesa kuliko hata maisha yake yeye mwenyewe. Lakini licha haya yote, bado Nicole nilichagua kukupatia nafasi nyingine bila kukuuliza wala bila kukuchukulia hatua yoyote ile. Nilikuwa naamini kabisa kwamba huenda ungeweza kubadilika, lakini ni wazi kabisa kwamba hukuwa kabisa tayari kubadilika. Hata tulipofika hapa Dar es Salaam, bado umeamua kuendelea kutuuza tena kwa mara nyingine tena. Je, bado unahitaji mimi kweli ni kuache kuwa hai? Robert alikuwa anauliza pale swali mara baada ya kumpatia maelezo hayo Nicole, kumuonyesha kwamba alikuwa na uhakika sana na taarifa zake, wala hakuwa anabahatisha. Kwa sasa Nicole ambaye alikuwa ni mwanamke mrembo kweli kweli, alikuwa anatakiwa kulielewa jambo hilo kwamba wenzake waliamkia pale ambapo yeye alikuwa analaza kichwa chake ili kusudi kupumzika. Bosi, unamaanisha kitu gani kusema kwamba hata hapa Dar es Salaam pia ametuuza? Kijana mmoja alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anaanza kupata mashaka. Ametoa taarifa. Kwa hivyo kuna watu wanakuja hapa muda huu kwa ajili ya kutuchukua. Unasemaje bosi? Kijana mwingine alikuwa anazungumza vile kwa mshtuko mkubwa kweli kweli, na huku alikuwa anafunua pazia kwa ajili ya kutazama nje. Na ni kweli kabisa kwa mbali sana aliona kulikuwa na msafara ulikuwa unakuja kwa kasi sana kuelekea kwenye jengo hilo. Walipatwa na hasira kubwa sana. Mwanaume mmoja alimsogelea Nicole na kisha kutoa bastola yake, ambapo alimtandika risasi nyingi kweli kweli katika mwili wake, na huku alikuwa anaomba msamaha kwamba asingeweza kurudia tena juu ya jambo hilo. Lakini sasa alikuwa ameshachelewa sana. Kwa hivyo sasa walikuwa wanatakiwa kupotea haraka sana. Ndicho walichokifanya. Hata simulizi ya historia ya maisha yake Bwana Robert kabla ya siku ile, hakuna mtu hata mmoja ambaye alikuwa anahitaji kuisikiliza tena. Maisha yao yalikuwa ni muhimu kwanza kuondoka katika eneo hilo. Walitokea upande wa pili wa nyumba hiyo na kisha kutokomea kabisa katika eneo hilo. Na huku Bwana Hezron alikuwa amekaa kwenye kompyuta mpakato wake akiwa kwenye gari na kusababisha shoti kubwa sana katika nyumba ile ambayo alikuwa ametoka. Na wakati wale watu wanafika pale, ulitokea mlipuko mkubwa sana ambao ulitekeleza jengo zima, na hiyo ni kutokana na kazi nzuri ambayo alikuwa amefanya Hezron. Kwa sasa hata wavamiaji waliokuwa wanaongozwa na Justin walipofika pale hawakusimama tena katika eneo hilo, wakawa wametoweka haraka sana, maana polisi wangeingia sehemu hiyo muda wote ule.
Tukielekea sasa upande wa pili, kikao kizito sana kilitishwa usiku sana ndani ya kampuni ya We Are Brothers. Ethan Kamau ndio alikuwa ni bosi wa kampuni hiyo kubwa sana ya teknolojia. Alikuwa na uraia wa nchini Kenya na hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anamjua. Hata katibu mkuu kiongozi pia hajawahi kabisa kumuona mwanaume huyo hata siku moja, zaidi ya kuishia kuwasiliana naye tu kwenye simu. Katibu mkuu kiongozi alikuwa amewahi sana katika eneo hilo, na huku alikuwa na vijana wake wanne ambao hawa ndio walikuwa ni viongozi wa kampuni hiyo. Baada ya yeye mmoja alikuwa amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha sana, ambaye huyo alikuwa na Ulimboka. Hawakujua kabisa ni wapi ambapo alikuwa amepelekwa wala kuchukuliwa na nani pia. Lakini hawakuwa na namna ya kuweza kufanya zaidi ya kumsubiri tu kiongozi wao afike ili kusudi wapate kumsikiliza kile ambacho walikuwa wanataka kukiwasilisha kwao. E bwana, hapa sasa ndio tunapata kujua kwamba kumbe Mheshimiwa Rais pamoja na kundi lake ambalo ndilo lipo kwenye kikao hapa muda huu walihusika na mauaji ya Bwana Dominic Sawasawa miaka zaidi ya 20 iliyopita. Na ni wazi kabisa kwamba Ashraf Sawasawa tageti yake ya mwisho kabisa, ama tunaweza kusema kwamba mtu wa mwisho kabisa kumfikia na kummaliza alikuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maswali ambayo tunajiuliza sasa ni kwamba Brigedia Jenerali Mariana Amboni alikuwa amepelekwa wapi? Na sote tunajua wazi kabisa kwamba alikuwa katika hatari. Je, huko atakuwa salama ama vipi? Na hata Mheshimiwa Rais sasa alikuwa ameshajua siri zote za mkurugenzi wa shirika la usalama wa taifa Cleopatra Gambo kwamba alikuwa na mahusiano, yani alikuwa ni dada wa damu kabisa na Brigedia Mariana Amboni. Ni kitu gani kitaendelea? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 10, na tutaanzia hapa kwenye kikao cha watu wazito kabisa ambao sisi tunajua wote wako chini ya Mheshimiwa Rais, na tunajua mmoja kati ya hawa watu watano hayupo na alikuwa amechukuliwa na Bwana Ashraf Sawasawa, naye ni Bwana Ulimboka. Mimi naitwa Felix Mwenda.